Chanzo cha mafuriko haya ni kutokana na daraja ya barabara ya lami iliyokuwa ikijengwa, ilikuwa imeziba, haipitishi maji kwa kiwango cha kutosha. Kwa hiyo ilisababisha maji haya kusambaa kwenda kwenye makazi ya watu.
Juhudi gani mmezichukua mwenyekiti katika kufanya uokozi?
Uokozi baada ya maji kuwa yamepungua, kwa sababu hatukuwa na vifaa vya kuingilia mle majini, basi tulianza kuokoa vitanda, makochi, kabati, vyakula kama mahindi, lakini kuna vyakula vingine vilivyokuwa vinaokolewa haviwezekani kabisa, kama vile udaga vilikuwa haviwezekani tena kabisa, vilikuwa vimechoka kabisa. Lakini pia kuna baadhi ya maduka, kuna duka la bwana mmoja anaitwa Sondole, sijui Sondole nani, ngoja nimkumbuke baba yake, Sondole Kuboja. Kuna ngano, sukari, hivi vyote vilivyokuwa chini vyote viliharibika vyote.
Naitwa Mrakibu wa Zimamoto Agustino Magere, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara. Jana tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2023 tulipata taarifa ya wito wa maokozi kutoka kwa katibu tawala wa wilaya ya Musoma mjini kuwa kuna kufuatia mvua nyingi zilizonyesha jana kulitokea mafuriko hasa kwenye makazi ya wananchi eneo la kijiji cha Kusenyi, kata ya Suguti, wilaya ya Musoma vijijini. Kikosi cha zimamoto na uokoaji kiliweza kuondoka kwenda eneo la tukio na kuweza kwenda kutoa huduma maana ya maokozi. Lakini kilichotokea katika maeneo hayo ni baadhi ya nyumba 40 ya makazi ya watu ambazo zilizingirwa na maji na hazikuweza kuleta athari ya kwa maana vifo au majeruhi, bali maji hayo baada ya kuwa yameingia kwenye nyumba za wakazi yalijaribu kuathiri mahitaji maalum kwa maana ya vitu mbalimbali pamoja na miundombinu ya nje. Lakini wito wangu kama kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara kwa wananchi wa mkoa wetu wa Mara, kufuatia kipindi hiki cha mvua nyingi, tunatoa tahadhari au angalizo. Kwanza ni wale wananchi ambao wanaona kweli wako katika sehemu za mabonde, basi ni vizuri wakachukua tahadhari mapema kabla ya hizi mvua zinapokuwa zinaendelea kunyesha. Lakini angalizo lingine pia ni wananchi katika maeneo mbalimbali. Kuna baadhi ya wananchi katika shughuli za kijamii wamechimba mashimo, kwa maana kuna visima vile vya maji au mashimo kwa shughuli mbalimbali. Basi mashimo yale waweke tahadhari, kwa maana ya kuweka kingo au miti kufanya zuio, kwa sababu ni moja pia ya sosi ambayo inaweza kusababishia watu hata akiwa mtu mzima au watoto kucheza na kudumbukia kwenye maeneo hayo. Lakini eneo lingine ni yale malambo ya maji, kwa maana mvua imenyesha, maji yanatuama. Kuna baadhi ya watoto hasa watoto wa shule na wale walioko tu hata majumbani hupenda kwenda kufanya mchezo au kuchezea katika au kuogelea. Basi nashauri uongozi wa kijiji, kwa maana serikali ya mtaa, katika eneo husika pale ambako kuna maeneo hayo ya maji waweke basi zuio la kujulisha kwamba watoto wasichezee katika maeneo hayo. Lakini eneo lingine pia kupitia mkoa wetu wa Mara kuna wachimbaji wadogo wadogo wa madini. Maeneo hayo pia madini tumekuwa tukipokea saa nyingine taarifa kutokea miundombinu ya uchimbaji. Unapokuwa umechimba mashimo yale na kuyaacha wazi, basi maji saa nyingine hutuama, na wakati mwingine wafugaji katika sehemu za kwenda katika malisho hupeleka ng'ombe wao, na hata wenyewe saa nyingine kupita katika shughuli za kijamii husababishia pia kuleta watu kudumbukia. Kwa hiyo wito kwa wananchi wa mkoa wa Mara ni kuchukua tahadhari, na pale unapoona kuna dharura yoyote au unahitaji ushauri, basi kama ni kwa huduma ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wapige namba 114 ili tuweze kuwafikia. Lakini angalizo ni kuchukua tahadhari, kushirikiana na serikali ya kijiji pamoja na mamlaka zingine zilizopo.